Nadhani leo tuko hapa, tulikomea hapa. Watahannanu ala aitamikum, hii ilikuwa ni khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema watahannanu ala aitamikum, na muwasikitikie muwahurumie wale mayatima wenu. Watahannanu ala aitami nnasi, muwahurumie na muwasikitikie ala aitami nnasi, mayatima wa watu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmoja katika ibada ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihusia zishikwe ni tahannanu ala aitami nnas, kuwahurumia na kuwasikitikia mayatima wa watu. Yatahannanu ala aitamikum, na nyinyi mutakapoondoka duniani, mutakapoacha mayatima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatoa watu waweze kusimama na wale mayatima wenu mliowacha. Kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Ulipokuwa duniani ukiwa na huruma sana na mayatima wa watu, ikikuhuzunisha, ukiwaangalia, ukiwasaidia, basi na wewe utakapokufa na ukaacha watoto wako mayatima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukutolea watu wakawaangalia wale mayatima wako kama vile ulivyokuwa ukiangalia mayatima wa watu. Watubu ila Allahi min dhunubikum, na mutubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na madhambi yenu. Warfa'u ilayhi aydikum, na muinue kwa Mwenyezi Mungu, kumuinulia Mwenyezi Mungu mikono yenu pale mtakapoleta toba. Irfa'u ilayhi aydikum, Mwenyezi Mungu Mtume asema muinue mikono yenu kwake yeye, biduai, kwa kuleta dua, fi awqati salawatikum, katika nyakati za swala zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muinue mikono kwa kuleta dua wakati wa swala zenu, ikiwa tena ni baada ya swala, ikiwa ni swalatul witri tunaleta kunuti, lakini fi awqati salawatikum, wakati wa swala zenu. Kwa hiyo ina maana kila unaposwali inua mikono umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, msamaha. Umuombe Mwenyezi Mungu akufutie madhambi yako, umuombe Mwenyezi Mungu lile ambalo kwamba walitaka ndani ya nafsi yako. Fi awqati salat fa innaha afdalu saati. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, tuinue mikono tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati wa swala. Kwa nini? Fa innaha, kwa sababu hizo nyakati za swala, adhuhuri, alasiri, magharibi, afdalu awqati, ni nyakati bora. Kila baada ya swala, kumbe ni wakati bora kumwomba Allah. Kila baada ya swala, kila baada wewe umekaa mwadhini umeadhiniwa, wasubiri swala, ni wakati mzuri kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine anasema mtu ukimwomba Mwenyezi Mungu kati ya adhana mbili, yani kumeadhiniwa, alafu sasa hapo kulipoadhiniwa wewe ukaswali rakaa yako kablia, ukakaa umwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wasubiri nini? Wasubiri ikama. Pale ukisubiri ikama, jamaa tumaliza maji msawa kama kuna moja yangu wa fardhi pale mnapo kuwa wewe umesubiri swala ya asri ifike, kushadhiniwa ile time kabla kukimiwa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako. Muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala utakalo lile katika ambayo kwamba wewe waona ni matatizo upande wako. Fa innaha afdalu saati yanzuru Allahu azza wa jalla fiha birrahma, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaangalia waja kwa nini? Kwa jicho la huruma. Yanzuru Allahu azza wa jalla fiha birrahmati ila ibadihi, Mwenyezi Mungu katika hizo nyakati za swala huwaangalia kwa jicho la huruma waja wake, huwa ni mwenye kuangalia waja wake kwa jicho la huruma.
Idha najauhu yujibuhum, Mtume asema yujibuhum idha najauhu, Mwenyezi Mungu huwajibu wao wanapomnong'onea. Pale unapomnong'onea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hukujibu. Ikiwa uko peke yako pahali umekaa, wamwomba Mwenyezi Mungu kisirisiri, ile huitwa mnong'ono. Na usifanye kwa moyo. Sisi mara mingi hutofeli vitu vyetu vingi tufanya kwa moyo. Hata swala pia tusali kwa moyo, na hakuna swala kusali kwa moyo. Ile adhuhuri tumepewa ni swala ya siri, lakini si swala ya kuswali kwa moyo. Siri na moyo vitu viwili tofauti. Kwa hivyo hakuna swala hata moja inaswaliwa kwa moyo. Kwa hivyo ukiswali kwa moyo wewe, sidhani kama utakuwa na swala, kwa sababu hujaswali bado. Ukisoma Suratul Fatiha kwa moyo bado. Kwa hivyo kwa moyo hujafanya kitu bado, hujaswali. Kwa hivyo kama wewe kazi yako kuswali kwa moyo, ujue huna cha swala. Swala ni kusoma jaharan na sirran, yani kudhihirisha magharibi, alfajiri, ishai ni jaharan, kudhihirisha. Adhuhuri alasiri, ishai mbili za mwisho, maghrib moja ya mwisho, sirran, kwa siri. Kwa siri ni umwambia mwenzako kuja nikwambie siri, wamweke mdomo msikioni, alafu asema kwa moyo. Haya, mmesema kwa moyo, amesikia nini? Hujamwambia siri bado. Ni useme pole pole ili mwasikie ninyi wawili, ndio kwa siri. Kwa hiyo hakuna swala ya kuswaliwa kwa moyo. Swala ni dhahiri ama ni siri. Kwa hivyo ile siri ipatikane, mdomo shafataini, ni mdomo kutembea. Adhuhuri, Allahu Akbar, mdomo huenda, lakini masala Allahu Akbar, hakuna. Ni mdomo uharakike, mdomo utembee. Wana mashaka wengine wanazoona wasema ile sauti utakayotoa wewe mwenyewe pia uisikie kisirisiri, kiasi kwamba wewe mwenyewe pia waihisi ile sauti, waisikia. Si masala basi, na wengi ndio swali kwa moyo hapo. Hakuna swala kwa moyo, swala kwa siri na kwa dhahiri basi. Yote ni nini? Hatuswali kana kwamba tuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanya tu ni kawaida hii tumeikuta. Haya basi, wewe afadhali uomeswali hiyo kwa moyo, umeswali kwa jamaa. Maana ambiwa imamu anakamilisha yale mapungufu yako. Hayo peke yako na umepiga kwa moyo wako itakuwaje? Ndio hakuna kitu hapo. Habaa manthura imeenda bure leo. Kwa hiyo hakuna swala kuswaliwa kwa moyo, swala swaliwa kwa siri na kwa sauti. Fa innaha afdalu saati yanzuru Allahu azza wa jalla fiha birahma ila ibadihi yujibuhum, Mwenyezi Mungu anawajibu wao wenye kuinua mikono kumwomba Allah, idha najauhu, wakimnong'onezea. Idha najauhu, pindi wanapomnong'onezea Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasemaje? Idha la tatanajau bil ithmi wal udwan, kitu kama hivyo kwenye sura Al-Mujadala nasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tata Haya imenitoka bwana. Ismail, umefahamu mjadala hujui? Kwa Ismail. La tatanajau bil ithmi wal udwan wa ma'siyati rasul. Waambiwa msinong'one katika msikiti, msinong'one katika kusengenyana. Kwa hivyo msikitini pia ile masala chichi chichi haitakikani, imekatazwa na Qur'ani. Ukiingia msikitini wewe, kitu kikubwa kilichokuleta nini? Ni ibada. Basi wewe kaa uleta adhkar. Ukaa msikitini uleta adhkar. Huna adhkari, hujui adhkari, basi tulia tu pale msikitini umenyamaza. Usizungumze msikitini maneno ambayo hayahusiani na msikiti. Alkalamu fil masjidi yakulu alhasanati kama taakulu naru alkhataba. Mtume asema maneno msikitini yanakula mema yako kama vile namna moto unavyokula kuni. Kwa hiyo maneno ambayo hayahusiani na msikiti, ndani ya msikiti, ujue unapomosha mema yako. Msikitini ni pahali pa ibada, pa adhkar, pa kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tumefanya msikitini ndio pahali pa kuzungumzana simu haswa. Ah, vipi? Simu za zungumza msikitini na simu za madili, si simu zile za halal tayyiba.
Pengine mama akupigia, mzee, umesahau kuacha pesa. Pengine Yesu sema tumekubalika, pengine ngalawa ni hiyo jambo, lakini simu za dini ziko msikitini. Simu za dini ndani ya msikiti. Kisha wewe umefanya mkuja ufanye ibada. Yale maneno tu ya kawaida, si masala maneno ya kusengenyana, maneno ya kawaida tu ile kwamba umekaa na mwenzako na story, bana, jana nilikuwa hivi, story za halali, si story mbaya. Inapunguza thawabu zako, inakula thawabu zako. Alkalamu fil masjidi taakulu alhasanati kama taakulu naru alkhataba, maneno msikitini yanakula mema kama vile yanavyokula moto kuni. Wakati umeenda na usiku. Tutakomea hapa inshallah. Kesho tukiwa hai na uzima tutaendelea. Na leo ni Ramadhani ngapi? Ya 15. Leo ni 16. Na kuna wengine leo 17. Nani leo 17? Wewe leo ni 17? 17 leo. Ama tuseme kesho, vile sisi ndio tumefunga 17 kesho. 17 Ramadhani ndio ilikuwa vita vikubwa vya Badri. Vita vya kwanza vikubwa vya Badri ilikuwa 17 Ramadhani. Na mashehe wengine wameenda kusema 17 Ramadhani kwa sababu hivyo vita ndio siku ya Lailatul Qadr. Sasa sijui ni leo au kesho. Lakini wamesema 17, mashehe wengine wanasema 17 Ramadhani ndio siku ya Lailatul Qadri, na 17 Ramadhani ndio usiku, ndio siku ambayo kwamba kulitokea vita vikubwa vya Badri kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ilikuwa ni Ramadhani tarehe 17, watu walikuwa wanapigana na huku wako juu ya saumu. Sawa? Kwa hivyo ni siku ya kitarehe. Wewe kama leo 17, jalia leo ndio Lailatul Qadr, usilale. Mimi 17 yangu kesho, leo tutalala. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuweze kuifuata, atuoneshe batil tuweze kuepuka. Kuna swali?
Sasa shekhe, hii Lailatul Qadr naye si tumeambiwa kwamba inapangwa kwa mwisho wa kumi wa mwisho wa Ramadhan. Kunaweza kuwa itoke kutoka kumi ya mwisho ikuje mbele ama katikati?
Oh, swali lake ni rahisi, yaani kana kwamba mwenyewe anajibu lakini hana uhakika. Anasema hii 17 itakuwaje Lailatul Qadr na sisi tunajua kwamba Lailatul Qadr hupatikana kumi la mwisho? Hilo ndio swali, sio? Lailatul Qadr, kuna masheikh hata wamesema siku ya kwanza Ramadhani ndio Lailatul Qadr. Kuna masheikh, Imam Shafi, wamesema Lailatul Qadr Ramadhani ya kwanza, ile siku ya kwanza ile, si ni witri ile? Lailatul Qadr hiyo siku inapatikana. Kwa hivyo hii Lailatul Qadr ina ikhtilafu ndani yake, ni kuanzia tarehe 1 Ramadhani ama ni tarehe 3 Ramadhani, ni tarehe 5, ni tarehe 9, ila imefichwa. Ila Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisisitiza sana katika kumi la mwisho. Mtume alisisitiza sana katika kumi la mwisho baada ya masahaba kumsumbua sana. Tena Mtume hata alikuwa anataka kutoka kuambia siku yenyewe siku fulani. Akitoka nje kapata masahaba wanagombana, Mtume akasahau. Akashika zile kesi za wale wenye kugombana, akasahau, ikabidi ndio akamwambia, kwani jana nilitoka kuambia siku ya Lailatul Qadr, lakini ugomvi fulani na fulani nilifanya nilisahau, na ndio siwaambii tena. Ikaruka hivyo. Lakini kauli yenye nguvu ni kumi la mwisho 27. Hiyo ndio kauli yenye nguvu, kumi la mwisho 27. Kwa hivyo kuna, na hii pia masheikh wamesema kuna uwezekano Lailatul Qadr pia ikapatikana 17, siku ya vita vya Badri, 17. Wako masheikh wanao, ukisema kwamba 17, weza hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema 27, lakini Mtume hakuifunga 27, amesema itafuteni katika kumi la mwisho. Kwa hivyo inawezekana ni 21, inawezekana ni 23, inawezekana ni 25, inawezekana ni 27, inawezekana ni 29. Na 29 safari hii, 29 yetu waliotangulia itakuwa 30. Si ndio? Kwa hivyo sisi tutaona mwezi na 29 inshallah, na wale 30 watakamilisha kufungua Eid pamoja kwa uwezo wake Mola. Swali lingine? Hakuna swali, imeisha. Khalid, una swali? Usiogope bwana. Swali ya Abubakar radhiallahu anhu.
Iko.
Bismillah.
Nasema kwa ya kwamba ukiswali kwa moyo swala haiwezi kuhesabiwa, lakini ukiswali kwa sauti inayosikika au unayoisikia ndio swala inakuwa inahesabiwa.
Ndio.
Na ngapi kuwa ya kwamba hata bado ukiwa unafikiria ndani ya moyo na ulikuwa na swali kwa sauti na ukafikiria jambo, saa iwezi ikavunja hiyo swala yenye ulikuwa na swali kwa sauti. Ili ulikuwa na swali yani.
Hiyo ndio swali. Yaani nimekuelewa swali limeisha hapo.
Aha. Eh.
Unajua ile swali limejijibu lakini hujatia akilini tu. Lakini ushajijibu wewe. Sawa? Wewe unasema ukiswali kwa moyo hii swala haikubaliki. Sasa mimi nimesema hivyo. Na vipi je ukiwa waswali kwa sauti na ukafikiria kitu kwa moyo huwa haijavunja swala, si ndio?
Ndio.
Ina maana ile kwa moyo hujafanya kitu ndio maana isivunje swala. Hebu wewe katika swala ya dhuhuri ile wasoma alhamdulillah rabbil alamin, ile kimoyo ile kwa dhuhuri, mara kutokea ile shavunja swala. Na wewe waswali ile ukitia du ile swala, mara ukumbuka kuna kitu umeacha kule wewe na umekuja kuswali, sijui nitakikuta ukapigwa na mshtuko ile. Maana mashaikh wasema hata herufi moja ambayo kwamba herufi inaleta maana imevunja swala.
Si ndio juu imetoka ndani ya moyo.
Mwana, kwa hivyo wewe ndani ya moyo haihesabiwi. Ndio maana hata ukaambiwa wewe ukiwa kwenye swala wataka kuomba jambo na hujui Kiarabu, omba kimoyo. Ukiomba Kiswahili na ndani ya swala, swala ishavunjika. Ukisema ya Rabbi na kuomba unijalie, swala ishavunjika. Lakini ndani ya moyo mashaka sema omba kimoyo. Umepiga sida yako alafu umetia kimoyo chako. Mwenyezi Mungu anasikia ndani ya moyo, lakini hakutufundisha kuomba ndani ya moyo katika swala. Tumefundisha swala tutoe sauti na swala nyingine tufanye kwa siri. Sawa? Ama hujaridhika?
Itabidi niridhike kwa sababu nimeelewa vizuri.
Wewe unasomea lawyer? Swali lingine? Waja huyu unamkata, tukimwacha kuendelea atamaliza muda huo. Mpaka kesho. Swali lingine? Hakuna swali lingine? Baya, bismillah. Maswali yameisha. Maswali? Na wewe bismillahir rahmanir rahim. Nawaitu sawma ghadin an adai lil yawmi fardhu shahri ramadana hadhihi sana lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا ندعوك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.